Karibu sana mtazamaji wa Mashushi TV kuweza kufahamu zile taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, ikiwa ni siku ya Jumatatu ya Juni 24 mwaka 2024. Karibu sana kuweza kufahamu zile taarifa za kimichezo, kiburudani, kisiasa, kijamii, uchumi, siasa kote ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini kama na mara kuweza kujiunga na sisi mwanafamilia wa Mashushi TV, ni comment na usiache kusubscribe, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare katika video zetu. Taarifa kutoka nje ya mipaka Tanzania ikimuhusisha nyota wa zamani Predator, mshambuliaji wa klabu ya Yanga Sports Club aliyetimkia ama kuuzwa kwenda kule nchini Misri katika klabu ya Pyramid FC ni Fiston Kalala Mayele. Hapo siku ya jana ameendeleza, ame make headlines ama amezidi sana kuzungumzika katika mitandao mbalimbali ya kijamii mara baada ya mchezo wa 28 wa Pyramid FC ndani ya ligi kuu nchini Misri ambapo ulimalizika hapo siku ya jana tarehe 23 mwezi wa 6 dhidi ya Pyramid FC versus Al Mokawloon, ambapo Arab Contractors kama ikijulikana kama hivyo kwa Pyramid kuweza kushinda jumla magoli 3-1 huku Fiston Kalala Mayele akiweza kufunga magoli mawili. Lakini pia tukio lisilo stajabisha ama lililostajabisha watu wengi ni baada ya tuzo mchezaji bora wa mchezo uliopaswa kutunikiwa Fiston Kalala kutoonekana kwa kile kilichodai kwamba tuzo hiyo imeweza kuibia. Lakini mbali na hivyo, tetesi zimeweza kutoka na kusema kwamba msimu ujao Fiston Kalala Mayele atarudi nyumbani Tanzania na atakuja kucheza katika klabu mojawapo katika upande wa ligi kuu ya ABC soka Tanzania bara. Na klabu hiyo ambayo imeweza kutajwa ni ameweza kuhusishwa na wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, ambapo wameweza kuweka nia na kuonesha kwamba msimu ujao nataka kuijenga Simba Sports Club irudishe heshima yake katika misimu kama ilivyokuwa hapo kipindi cha nyuma, kwa sababu misimu mitatu ameweza kupoteza vikombe mbalimbali likiwemo ligi kuu pamoja na michuano mengine. Hivyo pia tetesi zinasema kwamba Fiston Kalala Mayele ameweza kuhusishwa kuenda kusajiliwa ndani ya Simba Sports Club katika msimu mpya 2024 25. Kama tunavyojua kipindi cha nyuma pia aliyekufanya interview na chombo kimoja cha habari hapa nyumbani Tanzania, Azam Media, na aliweza kuhusishwa na kusema kwamba aliweza kutamka mwenyewe na aliweza kuulizwa na afisa habari wa Simba Ahmed Ally, akiulizwa wana Simba una lipi la kuambia? Fiston Kalala Mayele akaweza kufunga kusema kwamba lolote linaweza likatokea, basi wana Simba waweze kukaa tayari. Hivyo siku yoyote basi Fiston Kalala Mayele huenda akaweza kutangazwa kuwa moja kati ya sehemu ya kikosi kipya cha Simba Sports Club ya msimu wa mwaka 2024 25. Je, sakata hili litaishia namna gani? Lakini tunasema yote kwa yote lisemalo lipo na dalili ya mvua ni mawingu. Ni Bashifu TV, the brand of East Africa, ni follow kule Instagram napatikana kwenye moja la official Mtramsanoaje.